Mimi nilisema uchaguzi ulikwisha, tusameane. Tulikwaruzana, tulipigana, uchaguzi imeisha. We are the same people. We are brothers and sisters. Why should we fight each other? I called for the unity of this region. And I'm happy that the ordinary people from this region are united to a man. True or false? So ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please, all politics is local. All politics is local. Listen to the ground. Nakuuliza viongozi wote. Na these MCAs, they know because hawatoki ground. Wanaketi ground, wanasikiza ground. Listen to the ground. And leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. Kati kwa itu. They should come and speak from here. Don't speak from far. Because I want to advise our leaders with tremendous respect. Please, our leaders, all politics is local. Listen to your people. Listen to the ground. Align your thinking, your utterances with the people. That is what I do all the time. Mimi nasikizaga ground. I align myself with the ground at any one time. And I've never gotten it wrong in my political life. Any time a decision has to be made, mi naingia mashinani nasikiza, and I align to my bosses, the people. These are our bosses. And these are the final boss. Wenye kurenew contract yako ni hawa. Wenye kuterminate contract yako ni hawa. These are the people you must please. There are other bosses, lakini the final boss ya mtu wote ya kuchaguliwa ni hawa. Na mimi najua hiyo. I know that. So me, I listen to the ground. I listen to my people. My people are saying we want to be united. And we are not being united against anybody or any other region. We are united in purpose so that we can fight for our fair share of the national cake. So that we can retain our relevance in the national political discourse. So that when we go to sit on the table to decide on what happens to Kenya, tunakuta kiti yetu imewekwa mpaka imewekelewa maua, kwa sababu tuko wengi na tuko na nguvu. Nguvu yetu ikiisha, hatutakuwa kwa hiyo meza.
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kufikia sasa William Samoei Arap Ruto amekamilisha mission yake ambayo alikuwa anataka kuwagawanyisha watu wa Mlima Kenya. Kuna sasa hivi timu mbili upande wa Mlima Kenya. Kuna ile timu ambayo iko upande wa William Samoei Ruto ambayo iko na Kimani Ichungwa, Ndindi Nyoro, kina Anne Waiguru na wengine. Na kuna ile timu ambayo iko nyuma ya Rigathi Gachagua ambayo iko na gavana wa kaunti ya Nyeri, kina Gakuya na wengine ambao wako upande wa Rigathi Gachagua, na hiyo ndio William Samoei Ruto alikuwa anataka. Sasa mtazamaji wangu, kama vile umesikia hiyo video ambayo nimekuchezea, Rigathi Gachagua anasema kwamba wale watu ambao wanasema kwamba watu wa Mlima Kenya wasi unite, wasiwe pamoja, wakuje waongelelee upande wa Mlima Kenya, waache kuongea wakiwa nje ya Mlima Kenya. Na nadhani kwamba alikuwa anamzungumzia watu kama Ndindi Nyoro, watu kama Kimani Ichungwa. Jana Kimani Ichungwa alikuwa upande wa Rift Valley na akazungumza mambo mengi kuhusiana na siasa za Mlima Kenya, kusema kwamba watu wa unite. Akasema kwamba watu wanafaa kuunite wa Kenya wote, sio kabila moja ama sio jamii moja ama sio eneo moja, kama vile Rigathi Gachagua anasema kwamba Mlima Kenya wanafaa kuungana pamoja.
Unaona mtazamaji? So nitakuchezea hiyo video ya Kimani Ichungwa vile alizungumza jana na tuweze kuizungumzia zaidi na mtazamaji wangu, lakini kile ambacho nataka nikueleze mtazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa hivi mahali ako yuko na furaha tena zaidi kwa sababu tayari amekamilisha mission yake. Alikuwa anataka kuwagawanya watu wa Mlima Kenya ndio wasi unite, kwa sababu Mlima Kenya ikiwa united, mtazamaji wangu, inamaanisha kwamba William Samoei Ruto atafanya vile watataka ili waweze kumpigia kura tena. Lakini kama watakuwa hawako united, itamaanisha kwamba kuna wale ambao watakuwa upande wake na kuna wale ambao watakuwa upande wa Gachagua. So watakuwa wanapigana, na wakati wanapigana sasa hapo William Samoei Ruto anaweza amua akaingia upande wa kina Ndindi Nyoro na atapata kura hata kama ni nusu ya Mlima Kenya. Lakini pia upande wa Rigathi Gachagua hawatapata kura zote za Mlima Kenya. Kwa hivyo atakuwa amefanya mahesabu yake kabisa kabisa, na ukumbuka kwamba William Samoei Ruto tayari alikuwa ameanza kumuonesha Rigathi Gachagua dalili kwamba mwaka wa 2027 ni mtu mwingine ambaye atachukuliwa kama deputy president, sio Rigathi Gachagua. Either Musalia Mudavadi, Ndindi Nyoro, Kimani Ichungwa, Anne Waiguru, kwa sababu hata kuna wakati William Samoei Ruto alijitokeza rasmi na kusema kwamba going forward watakuwa wanaangalia kama chama cha UDA, mwanaume akisimama governor ama mwanaume akisimama president, deputy wake anakuwa mwanamke. Naona? So kusema hivyo na wewe mwenye yako ni mwanaume inamaanisha kwamba ni kama unamwalert kwamba hapo mbele huenda tukakuweka kando tukachukua kuwa mwanamke. Na ukiangalia mtu kama gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amekuwa akimwataka sana Rigathi Gachagua. Kwa hivyo haitakuwa ajabu kuona Anne Waiguru amesimama na William Ruto mwaka wa 2027 kama running mate wa William Ruto. Nataka kwanza nikupe nafasi utazame vile Kimani Ichungwa naye alizungumza akiwa upande wa Rift Valley, ambayo imefanya Rigathi Gachagua akamwambia kwamba acha kuongelelea huko mbali, kuja uongelelee hapa nyumbani, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
When we come and speak about national unity, we do it deliberately because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya because unity is paramount to the development of our country. Today, Prime Cabinet Secretary, if we speak about respect to these children, we ask them to respect their elders. Even us as their leaders and their elders, we must show respect, not just to them, but also to each other as leaders. That is why I take great exception, because there are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never, never demanded. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Sababu ukiita kiongozi amechaguliwa ngunia, ni wale wananchi wamemchagua unaita tungunia na mangunia. Tuwe ni viongozi wa heshima. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuongoza wengine, wewe pia kuwa na heshima kwa viongozi wenzako na uheshimu wananchi ambao wamechagua hao viongozi.
So mtazamaji, huyo ni Majority Leader Kimani Ichungwa akizungumza huko upande wa Rift Valley. Jana alikuwa na kina Musalia Mudavadi na wengine upande wa Rift Valley. Na mtazamaji wangu, Kimani Ichungwa anasema kwamba lazima viongozi waheshimiane, lakini nimeona katika mitandao ya kijamii Wakenya wanamwattack sana Kimani Ichungwa, wanamwambia kwamba wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kumdharau na kutomheshimu former President Uhuru Kenyatta. Kwa nini sasa hivi unasema watu viongozi waheshimiane? Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele Kumwattack Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa na organize maandamano ama alikuwa na sponsor maandamano vile Kimani Ichungwa alikuwa anasema. So akawa anasema kwamba hata mali zake zitakuwa attacked ama wataziattack mali zake, na haikupita muda sana tukaona kondoo zake Uhuru Kenyatta zimeanza kuibiwa huko Northland. Tukaona pia miti imekatwa, wameharibu, wakafanya uharibifu huko kwa kampuni ya Uhuru Kenyatta. Lakini pia haikupita muda tena kidogo tukaona kampuni ya Raila Amolo Odinga watu walienda pale wakaanza kurusha mawe, wakaanza kufunja funja vioo na kuharibu vitu. So hiyo ni baada ya Kimani Ichungwa kuzungumza maneno ambayo alizungumza kusema kwamba kwa sababu wewe ndio una sponsor maandamano, pia biashara zako zitakuwa attacked. So mtazamaji, huyo mtu sasa ndio anasema kwamba eti wanasiasa ama politicians wanafaa kuheshimiana, viongozi wanafaa kuheshimiana. So unaweza ukajiuliza mtazamaji wangu, kama wewe hauna heshima utaheshimiwa na nani? Ni mpaka uwe na heshima ndio watu wengine wa kuheshimu, lakini sijawahi kuona mtu ambaye anaheshimiwa na yeye haheshimu watu. Kwa hivyo Kimani Ichungwa yeye anaongoza kwa kutoheshimu viongozi wengine. Sijui kama anasema kwamba viongozi waheshimiane, waheshimiane kivipi? Kwa sababu kama wewe huheshimu wengine, sitarajii kwamba unafaa kuheshimiwa pia. Unaona mtazamaji? So kama wewe uheshimu wengine, sitarajii kama wewe pia unafaa kuheshimiwa. Na hivyo ndio nadhani inafaa kwenda hivyo. So Kimani Ichungwa anasema kwamba viongozi waheshimiane. Na nadhani sana sana hapa alikuwa anamwattack tu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, kuna mtu ambaye alisema kwamba Kimani Ichungwa na Ndindi Nyoro wanaona kwamba ni kama wako mahali safe, lakini hawamjui William Samoei Ruto vizuri. Wakati watakuja kumjua William Ruto vizuri, ndio watakuja kujua kwamba pia wao hawako mahali safe. Watakuja kufanywa tu vile Rigathi Gachagua amefanywa, na mwisho wa siku watakuja kufanyiwa tu vile umeona Rigathi Gachagua ameweza kufanyiwa. Lakini mtazamaji wangu, hii vita ambayo iko upande wa Mlima Kenya sasa inaonekana kwamba William Samoei Ruto vile alikuwa anataka, wamekuja kuingia kwa ile box ambayo William Ruto alikuwa anataka kuwaingiza. So tungojee tuone next sasa William Samoei Ruto atafanya nini upande wa Mlima Kenya, kwa sababu tunajua kwamba William Samoei Ruto ndio anaongoza hii vita yote ambayo inafanyika upande wa Mlima Kenya. Yeye ndio anasponsor kila kitu. Ukiona mtu anazungumza sana sana hawa wabunge ambao wako upande wa William Ruto, jua kwamba ni William Ruto anazungumza, sio mtu mwingine. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Kuna video ambayo alikuwa anafuatilia hapa, nataka nikufanyie hiyo video next. Ni video ambayo mtazamaji wangu itakushangaza. Watu wa UDA sasa hivi kimeanza kuwaramba, watu wa Rift Valley sasa hivi wameanza kuregret kumpigia William Samoei Ruto kura. Wanasema kwamba kama wangejua hawangempigia tena William Ruto, ama hawangempigia kura William Ruto mwaka wa 2022. Nataka tuangalie hiyo video kwa undani mtazamaji wangu, lakini kwa sasa bye bye, nitakuchezea hiyo video kwa hiyo video ingine itakuja next. Kwa sasa bye bye, usiende mbali, nitarejea tu hivi punde na mengi zaidi.